Moja tulisajili UMAMADARMS rasmi Wizara ya Mambo ya Ndani, tukasajili kikundi chetu. Baada ya kusajili kikundi chetu, ukaanza ukorofi na wale bwana ambao walikuwa wanatutawala. Sisi tunao usajili kwa kisheria, wao watu kwa maneno ya mdomo. Kwa hiyo tulizoenda mbele polisi na wapi, sisi tukawashinda, kwa sababu tayari tuna usajili wa kumiliki hapa na kufanya shughuli zetu kilivyo kwa kisheria na utaratibu. Sababu wale bwana wakae pembeni, tukaanza sasa maisha ya kuanzia hapo tulipoanzia usajili, tukaanza kujiwekeza kila mwanachama. Ili uwe mwanachama ndani ya UMAMADARMS unatakiwa utoe shilingi 10,000 kwa mwezi. Kwa tulienda hivyo, tukawa tumekusanya hii hela, tulipofika katikati tukanunua gari. Kasema ili tuwe na uchumi wa kutengeneza kikundi, tusitegemee tu kutoa ile mifukoni. Tukatengeneza sasa, tukanunua gari. Lakini ile gari tulionunua katika umoja wetu pale, matajiri wapo. Wale matajiri hawahitaji nyie madereva uwe na gari yenu. Mkiwa na gari yenu, maana inawezekana ile gari yenu mkaendesha vizuri katika utaratibu, ukawazidi wao, mkawaondolea madereva wao, au ukatokea mvurugano pale, matajiri sasa ambao wanatuonyesha namna ya kutengeneza ile gari yetu, kumbe wanatudanganya ili tuingie kwenye gharama kubwa zaidi. Kweli tulinunua gari milioni 15, tumetengeneza gari milioni 25. Kwa hiyo tulipofika mbele tukakwama, ona mbona ile inakuwa nyingi, gari yenyewe inatusumbua. Ile gari tukaja tukaiuza milioni 13, angalia kutoka 25 mpaka kutuuza 13. Kwa kuuza 13 matajiri walifurahi kwamba bwana, tuliwaambia wakaanza kutuambia kwamba umiliki wa gari sio hivi mnavyoona nyie, endesheni gari mpate riziki zenu mkae pembeni. Kwa hiyo lakini hatukukata tamaa, tukajikusanya tena tukaendelea na ile michango yetu 10,000 ada. Dubai gari iko nje inauzwa milioni 38, alichoambia anatuletea sisi tukawa na milioni 30. Tukaondoka kuletea hiyo gari ya milioni 38, sisi tutudai milioni 8, ndani ya miezi miwili tutakulipa. Kwa hiyo yule bwana uzuri akatuletea ile gari ilikuwa ni mpya kabisa. Uzuri akuipeleka pale kwenye eneo letu la kufanyia kazi, kwa sababu kulikuwa na hujuma nyingi. Tukaipeleka tu zile gari za kukodi kwamba ikae mbali na sisi. Lakini tulipoenda bahati nzuri tukaenda vizuri, ile gari tukaitoa kule ilipo tukairudisha eneo letu sasa, kwa sababu ile gari tulikuja kupiga mahesabu kwenye kusafiri, ikitoka kwenda Moshi ikirudi siku tatu inaleta hata 300,000 ambayo inakaa niweze kakaa pale wakati inasubiria ile safari, ikakaa siku 10 inapata kazi. Siku ya 11 ninakuja kupata kazi, hapo mnaletewa 300,000. Ina maana siku 7 zote hizi imepoteza. Lakini tuiweke eneo letu la kazi, itakuwa kila siku inaleta 100,000. Ina maana siku 10 italeta milioni, tofauti na vile ilikuwa inaleta 300,000. Tukairudisha eneo letu la kazi, lakini tukapambana. Kuna wengine walikimbia, tukawa tumesimama. Sasa tukaanza kutengeneza mazingira kwamba hiki ni chama kwanza cha madereva. Hii dereva awe dereva kweli, lazima tutengeneze hao madereva waende shule, wapate vyeti, wale sasa wawe kama madereva ndani ya kikundi, kwamba tusije tukajiita madereva hapa tusaidie madereva hawa. Kila siku akija trafiki anauliza leseni iko wapi, tunamwambia hakuna na leseni. Mnakuwaje viongozi wa watu ambao hawako kisheria? Chama kiko kisheria, madereva wapo kisheria, wote kwamba hapo mnaharibiana. Tukasema hapana, tukabidi tuanze tuchukua pesa sasa kuwasomesha madereva. Tulisomesha madereva zaidi ya 60 ambayo ilikuwa ni shilingi 250,000. Tulipanga nafasi mbili, tukapanga tutaanza na madereva, tutasomesha madereva nafasi ya kwanza, tukakuja chama, tutakijenga chama kuwa na uchumi. Hapo tutatoka hapo tutaenda kuwajenga wanachama sasa, kusaidiana wanachama sasa hivi tukae kwenye hali mbaya ya kimaisha. Na kweli tuliweza, tulianza na madereva, tukaja sasa na kujenga uchumi wa chama. Tulipambana kwenye kujenga uchumi wa chama mpaka leo ninapoongea tuliweza kununua shamba eka 10 maeneo ya Chalinze Kinasombe eka 10. Na tumeweza kununua magari, sasa tuna magari yetu wenyewe, sio ya kutumwa, tunao magari yetu wenyewe tena mapya manne, bota nne mpya tunazo. Tukasema sasa, mweka hazina, wakati niko ofisini, wanachama washakuwa ni wengi, wanaumwa. Mwanachama akiumwa anapokuja ofisini anataka hela labda ya matibabu, huwezi kumpa 20,000 akaenda kujitibia. Kwa wanachama wale, na huwezi kujua ni mwanachama gani mkweli anakuja anaumwa kweli na nani muongo.
Hatuwezi kuchunguzana hivyo. Nikawaita wenzangu nikawaambia hapana, tutengeneze sasa NSSF kwa wanachama wote, kwamba wewe si kazi yetu chama ni kuiba NSSF tu, wewe nenda katibiwe. Sisi kazi yetu hatukupi hela, wewe ukiumwa tukawa tumetengeneza baba, mama na watoto wanne wanapata matibabu bure kupitia chama. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo huo na wanachama 58 mpaka leo ninapoongea, wanachama 58 wanatibiwa NSSF bure kupitia chama. Na nadhani mwezi wa 7 mlisikia serikali ya NSSF imepandisha ada ya matibabu kutoka 20,000 mpaka 52,200. Tunalipia wanachama 58 ni shilingi milioni 2, milioni 3 kwa kila mwezi, atibiwe asitibiwe. Hiyo mnatakiwa hela yake mmingizie milioni 3 kama ni 27,600 na waingizia wanachama hao. Tumetoka kwenye utaratibu sasa wa kuangalia chama, kwa sababu chama tayari tumeshakuwa na uchumi. Tukatoa ada ile ambayo ilikuwa shilingi 10,000 tukairudisha shilingi 5,000 ili kumpa unafuu mwanachama wetu. Tayari kashaumia, tumtoe kwenye 10,000 sasa tumrudishe 5,000 ili ale matunda ya chama, kwa sababu ile 5,000 tulikuwa tunataja kwa ajili ya uchumi wa chama. Sasa hivi tuna mali ambazo zinaingiza hela, tusimwache mwanachama akiwa anaumia, tumrudishe chini naye aweze kufurahia. Ile 5,000 tuliiacha kwa sababu gani? Ili uwe mwanachama lazima ulipe ada, na hata serikali inapokuja kwenye kikundi chetu wanatuuliza mnaendeshaje kikundi? Huwezi kumwambia tunakaa kule stendi tunapiga debe tunakusanya yeye. Uchumi wa chama unaendeshwa na ada. Tukatengeneza hivyo, na nadhani mpaka sasa hivi ninavyoongea tumeshanunua viwanja vya wanachama, viwanja 30, ambapo ndio pale tulisema tunaenda kwenye nafasi ya nani ya tatu ya uchumi wa mwanachama. Tulianza chama, tukatoka kule kwa wanachama kukoneka, tumeingia kwa mwanachama, kwamba mwanachama sasa awe na sehemu yake ya kujihifadhi. Tusitengeneze mfumo ule kwamba bwana madereva ni watu wauni, maisha yetu yanaenda kiuniuni tu, hapana. Na tumejitahidi sasa hivi tuna magari manne. Magari haya manne madereva ni wanne, makondakta wanne, lakini hawaendi wanne. Ukiangalia kwa haraka si wanne. Kila gari inakuwa na watu wawili. Kwa hiyo ukienda na wanne utaenda na watu nane. Watu nane, na tukatengeneza mfumo ili tuwe chama cha madereva. Sisi kule nje tunaipigia serikali, madereva walipe mishahara. Ndio kelele tunazopiga. Tuanzie sisi tuwalipe mishahara hao. Ndio maana tukawaambia madereva wetu wote wamefungua akaunti zao, chama kinawalipa mishahara kwa kupitia akaunti, kwamba siku serikali ikitulipa, yeye mnapiga kelele, nyie wenyewe mnafanya, ili tuweze kuwaonyesha kwamba sisi tunawalipa mishahara japokuwa midogo, sio kiwango kile sana cha shilingi 250,000 tunawalipa, sio kiwango kile kikubwa, lakini tunawalipa. Kwa tumetengeneza mfumo huo ni mzuri, na sasa hivi tunaenda kutengeneza maisha mengine. Tumewaambia wanachama wetu, kiwanja tukishakupa wewe unatujengea foundation ile ya chini ya kuonyesha wewe una nia, chama kitakupandikia ile boma mpaka juu, kupaua utapaua wewe sana. Sisi tumeshawaonyesha nia kwamba tumeweza kumiliki. Mpaka sasa hivi thamani ya gari zetu ni milioni 200. Thamani ya gari zetu zenyewe lazima tufanye kitu kama hiki, kwa sababu ukiwaomba wale wanaowatawala hawawezi kuwasaidia. Bila kupambana wenyewe, haitokei siku akatokea mtu nyuma akakusukuma wewe.